Neema ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Mungu tumeisha kuwaletea habari ambazo kwamba tumesaidika.
Naam, naam.
Tumesikia maneno kwamba sisi tumepata kupona kutoka kwenye namna nyingi ambazo zilikuwa zinatuumiza.
Ah, kabisa baba. Eh.
Tumepata majibu katika maeneo mengi. Tulikuwa hatuna namna ya kuona kwamba tunaweza maisha haya.
Ah. Naam, naam.
Wote sisi ni vijana na tumekuja mahali hapa tukijua wapo vijana wenzetu ambao mtaweza kuyasikia maneno haya.
Ndiyo. Naam.
Nafahamu kwa dunia hii ambayo ilivyoharibika, wapo watu ambao mumekwama sehemu nyingi.
Eh. Wanasema kwamba hatuwezi kuishi bila zinaa.
Hatuwezi kuishi bila zinaa.
Eh.
Sasa hebu nikusimulie kisa changu kwanza ujue.
Naam.
Mimi ni miongoni mwa vijana ambaye nimeshawahi kujizini kupiga punyeto.
Waambie baba, waambie kuna wako ambao wamekwama kwenye hilo eneo.
Ninafahamu kabisa hii engo ambayo tunaenda kutembea, engo ya punyeto imewatafuna vijana wengi.
Naam. Eh. Eh. Ah, baba tumetaabika sana baba.
Yaani huu ujasiri ambao niko nao kukuambia kwamba nimekupiga punyeto tena zaidi ya miaka 6.
Naam. Eh.
Huu ujasiri ambao nakwambia kwa sababu nimesaidika, ni kwa sababu nimesaidika.
Eh, baba miaka 6. Hiyo ni jela baba. Eh. Naam.
Isingekuwa rahisi kukwambia kwamba inawezekana kutoka kwenye namna hizi za kujichua.
Naam. Amen.
Na nakumbuka wakati ninaanza kupiga punyeto, haikuwa kitu ambacho ninakichukua kama cha serious.
Mm. Naam. Naam.
Nilikuwa nasikia taarifa tu, kujichua, kujichua, kujichua.
Na.
Tupo shuleni nasikia story, kujichua, kuna raha, kuna faida, kuna raha, kuna raha.
Na. Ah. Wanasema kuna burudani mle ndani.
Burudani, burudani, unasikia, unasikia.
Eh.
Nikasema hizi taarifa hazina kazi, hizi taarifa hazina kazi, acha tu, acha tu.
Mm. Ah.
Lakini kwa kadiri ambavyo nilizidi kuzisikia, kwa kadiri ambavyo nilizidi kila siku kuzisikia taarifa za kujichua, taarifa za kuzini na mabinti, baadaye nikaanza kusikia marafiki zangu wengine.
Naam, naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa kipindi hiko ndo tunachezea hivi vibata wanaweka nini video za ngono. Unakuta jamaa ameweka mafaili karibia 50, video ameficha huko mbali, anakuonyesha, anakuonyesha.
Eh. Eh. Eh.
Mwanzoni haikuwa kama ni kitu ambacho mimi nimeona kama kitani yake, nikaendelea burudani tu, burudani tu, nikaendelea kuangalia, kusikiliza, kuangalia, kusikiliza, kuangalia, kusikiliza.
Kama ni utani tu kwamba naangalia tu havina shida. Ah. Ah.
Lakini kwa kadiri taarifa yoyote ambavyo unaisikiliza kwa siku nyingi, kwa kadiri taarifa yoyote ambavyo unatoa muda wako kwa kutazama ama kusikia, wewe jua mbegu yoyote ambayo inapandwa kwenye ardhi haiwezi kaota kwa siku moja, haiwezi kaota kwa siku moja.
Mm. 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 Naam. Kabisa kabisa. Itakaa siku nyingi.
Mbegu inaota baada ya muda fulani, mbegu inaota baada ya muda fulani.
Naam.
Kwa kadiri ambavyo nilitoa muda mwingi kusikia taarifa mbaya, taarifa mbaya, taarifa mbaya, kumbe zile taarifa zinaingia ndani yangu, zinaanza kujenga ngome, zinajenga ngome, zinajenga ngome.
Eh, eh, eh. Naam. Eh. Eh. Eh.
Mwisho wa siku nakumbuka nyakati fulani zimefika, nikaanza kusema yamkini kile kitu ambacho nilikuwa naambiwa ni kitamu, yamkini ile zinaa ambayo nilikuwa naambiwa ni tamu.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Hebu sasa nikaanza kujaribu.
Mm.
Unaingia chooni, mtu wa Mungu, unaingia, unaanza
Mm. Mm. Unakusanya vipande vingi vya sabuni.
na kipande chako cha mji wa sabuni ndio kipande cha ushindi.
Eh. Eh.
Umeingia nacho chooni, unasema hebu nianze kujaribu, kujaribu.
Eh.
Unajaribu, unajaribu.
Eh.
Siku ya kwanza imefeli, lakini unasema hapana, kwa sababu zile taarifa zimeshajaa ndani ya ufahamu wako.
Eh. Eh. Nitarudia tena. Eh.
Unaendelea siku nyingine mpaka siku nyingine inatiki.
Naam.
Sasa dhambi yenyewe ina kawaida kukuonyesha utamu na ladha pale tu unapoifanya.
Eh, dhambi baba. Eh, eh. Naam, naam.
Yaani unapoifanya dhambi iwe ya zinaa, dhambi yoyote ina kawaida kukuonyesha kwamba mimi ni mzuri, mimi ni mtamu.
Eh, yani hapa utakuwa umeupiga mwingi.
Mimi ni mtamu. Unapoifanya fahamu zako, akili zako zinashangilia, lakini mwisho wa dhambi yoyote ambayo unaweza ukaifanya ni maumivu, ni kuwaza vibaya, ni maumivu ya moyo.
Eh. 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 Ni maumivu makali sana. Ni maumivu makali sana ya moyo.
Kwa hiyo nikawa najaribu, najaribu mpaka ilipotiki siku moja.
Naam. Eh.
Nimejichua ikatiki.
Eh.
Nikasema kumbe ile ladha ambayo nilikuwa naambiwa ndio hii hapa, ndio hii hapa.
Hapa ndio. Eh, nimepata majibu. Ndio hii hapa.
Sasa mtu wa Mungu, ikazidi sasa.
Eh, ukazi.
Kila siku chooni ukiingia ulikuwa unaoga tu dakika 10, lakini baadaye unashangaa chooni unaingia dakika 10 zinapita, 12, 13, 14, 15, nusu saa umekatika chooni.
Eh. Mwaka wa kwanza. Eh. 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 Naam. Eh. Bado tu chooni.
Watu wanashangaa, mtu wa Mungu, kwani unaharisha siku hizi?
Unaogaje? Eh.
Unasumbuliwa na tumbo? Hapana, nilikuwa tunajisugua, nataka ning'ae vizuri.
Eh. Eh.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo.
Kumbe unajichua.
Unajichua mahali fulani tu kwenye kona, umejifungia chooni, lakini bado haujiamini, kwa sababu dhambi yoyote unapoifanya Ndio maana watu wanapenda dhambi kuifanya sehemu ya siri.
Eh. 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 Gizani kabisa, gizani usiku.
Fujo unapenda kufanya usiku.
Vichochoroni mahali.
Utawakuta wadangaji, japokuwa wa siku hizi wameadvance, lakini wanapenda kukaa sehemu za siri. Utashangaa kwenye maeneo ya giza giza ambayo wewe haushangai, utakuta gesi zipo tu chochoroni, zipo tu chochoroni mahali fulani hivi ambapo wale wanaochepuka wanapita kule, wanaingia kule kwa siri ili wake zao au waume zao wasiwaone.
Hawaonekani vizuri. Chochoroni mahali fulani. Na wanaingia mitaa ya jioni.
Hiyo ndio kawaida ya dhambi. Kwa hiyo niko chooni, lakini bado umefunga na komeo mlango, lakini bado hujiamini, unaangalia juu, unaangalia pembeni, unaanza kazi, unaanza kazi.
Naam. Ili mtu asifungue.
Ili nichukua siku nyingi, siku nyingi kuendelea kujichua.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa ilipofika wakati umeshakuwa ni utumwa, umegeuka ni utumwa.
Ndio, umekuwa utumwa.
Nasema sasa, Mungu, kwa kweli nimefanya hichi kitu kimenitesa, nimefanya hichi kitu kimenitesa, natamani kuacha.
Miaka mingi.
Ndivyo ilivyo kwa watu wengi, umejiingiza kwa dhambi kwa ushauri wa watu.
Naam. Naam. Naam.
Wengine umeanza kuvuta sigara kwa ushauri wa watu, umejiingiza kuvuta bangi kwa ushauri wa watu, wengine umeanza kuchepuka kwa ushauri wa watu.
Ndio. Kwa ushauri wa watu tu. Naam.
Lakini kwa kadiri mlivyozidi kufanya dhambi, kwa kadiri mlivyozidi kufanya ubaya, ule ubaya umeshaumbika ndani yenu, na hivyo unawasukuma kila siku kwenda kutenda, kwenda kutenda.
Kwamba kule nje ndio wazuri wa. Naam. Naam. Ndio. Unakuwa mtumwa.
Yaani umeshakuwa mtumwa, umegeuka mraibu wa sigara, umegeuka mraibu wa pombe, umegeuka mraibu wa kuangalia picha za uchi, umegeuka mraibu wa kujichua, umegeuka mraibu wa kutembea na mabinti za watu.
Umekuwa mtumwa. Ndio.
Kwa hiyo dhambi, unashangaa, unatamani kutoka, natamani kutoka lakini siwezi, natamani kutoka siwezi.
Ndio. Utoke kwenye mateso.
Sasa nikasema sasa hapa kuna jinsi, nilikuwa na smartphone, nikasema hebu nianze kuangalia, kutafuta msaada huku mtandaoni.
Utafute msaada.
Unaandika jinsi ya kuacha kujichua.
Ujichua.
Jinsi ya kuacha kujichua.
Wanadamu, zambi, zambi, zambi inakuburuza.
Unaandika pale, una search, wanakuja tu watu mbalimbali, wanakupa, wengine ni wataalamu, wanakuambia ukitaka kuacha kujichua fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unajaribu, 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 hamna kitu. Siku mbili tatu umerudia tena, siku zingine kabisa. Ilifika wakati ninavunja line sasa, nikasema hizi line hebu nizivunje tu, niache kutumia simu.
Naam.
Ninavunja line, lakini baadaye nasema hapana, nimevunja line, lakini hizi ni za mawasiliano, hebu nikasajili zingine ili niwasiliane na watu.
Unasajili nyingine.
Nikisha sajili wengine, linakuja wazo lingine. Sasa tafuta na bando, jiunge na vocha hapo.
Unga na vocha hapo.
Ukijiunga na vocha, nenda tena mtandaoni kaanze kusoma, kwa sababu dhambi yenyewe inaanza kukutengenezea mazingira ya kukuvuta kule ambako inakujua utakuwa dhaifu.
Naam. Naam, naam.
Yaani kama umeshazoea kuangalia picha za uchi, ukishaweka bando, akili na shetani anaanza kukuonyesha kwamba ingia mtandaoni.
Kukuonyesha kule kule.
Yaani haji moja kwa moja kwamba nenda kaangalia picha za uchi, hapana. Anakuja anakuambia tu ingia mtandaoni, kasikilize tu nyimbo za Mungu, nenda kasikilize mahubiri, ama nenda kasikilize taarifa labda mheshimiwa ameongeaje, rais ameongeaje.
Sawa sawa. Ndio.
Ukishafika kule mitandao ilivyochafuka, unakutana kapicha kabinti.
Naam.
Ukishapita unarudi tena taratibu, unairudisha, unaiangalia dakika mbili, unaizoom, unaizoom. Mwisho wa siku kumbukumbu zile za awali alimadamu zipo kwenye ufahamu wako zinaanza kukukumbusha, ase kuna ladha, kumbuka ile ladha unayoipataga, kumbuka ladha unayoipataga.
Naam. Ndio. Ile laza unaipataga kule.
Mwisho wa siku unasema mimi sitaki, nilishagairi kufanya. Mwisho wa siku najishangaa umerudia tena. Na ndio maana wengi ambao wanajichua, wengi ambao wanafanya fanya tabia hizi za kujichua, kujizini, kutembea na wanawake, kuzinizini na mabinti, hawawezi kuacha, hawawezi kuacha.
Na. Naam. Kabisa, kabisa hawezi kuacha.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema hebu nitafute mtandaoni. Unatafuta mtandaoni, haupati suluhisho. Unatafuta huku na huku, haupati suluhisho.
Ndio. Hamna suluhisho.
Mwisho wa siku nilishai kutupa hata smartphone chooni.
Naam.
Imefika hatua smartphone kwa mikono yangu, nasema hii dhambi imenitesa.
Naam.
Kipindi hiko ndo nipo nasoma, nasoma, niko chuo nasoma, nikasema kwa kweli ufahamu wangu sasa umeshaanza kuwa mzito, kwa sababu dhambi yenyewe zinaa.
Ndio. Naam.
Biblia inasema aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Hana akili kabisa. Alafu uko chuoni hapo, wewe ni medical personnel hapo. Wewe ni mtu wa afya hapo.
Hapo ndo muuguzi, mtu wa afya, ninasomea.
Mtu wa afya. Waambie vizuri. Waambie vizuri pamoja na huo uuguzi, kujichua bado kuliendelea kukukunja. Waambie vizuri hapo.
Yaani unaendelea kusoma, ni muuguzi, lakini Kwenye kona, zinaa imekukunja, haujui unatokaje, haujijui unatokaje.
Naam. Imekukunja mahali.
Kwa siku nyingi, kwa siku nyingi nimeendelea, nilifika hatua smartphone ile ambayo nilikuwa natumia kwenye kusoma, nikasema kwa kweli hii hali yangu imezidi kuwa mbaya, kwa sababu ninasoma sasa hizi akili yangu imevurugwa, akili yangu imevurugwa, masomo hayaendi vizuri, akili ni mzito, nikikaa darasani sielewi, sielewi.
Ndio. Naam. Naam. Kuwa mbaya sana. Naam. Ndio. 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 Huelewi.
Kwa mikono yangu smartphone, kipindiko kuna tekno fulani zilikuwa zimetoka kisasa, tunafikiri nimetumia karibia mwaka hivi na kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa mikono yangu nikatoa tu laini, nikaenda kwenye choo cha shimo cha chuo, nikaitumbukiza hivi kwa mikono yangu, nikajua kwamba kwa kufanya hivyo siwezi kujichua tena, lakini kumbe dhambi yenyewe ipo kwenye ufahamu hapa.
Ukaidumbukiza ili usifanye dhambi. Naam. Ndio. Ndio baba.
Dhambi inakamata ufahamu hapa, inahitaji nguvu ya ziada, inahitaji winji la ibada ili iweze kung'oa dhambi kwenye ufahamu.
Imejenga ngome. Ndio. Ndio.
Utafanya lolote ambalo unalijua wewe, utafanya lolote ambalo unalijua wewe, utakataa, utasema mimi sirudi tena, mimi sirudi tena.
Ndio. Ndio.
Utafanya kwa kuwa dhambi yenyewe ni nguvu fulani hivi ambayo adui anaiwekeza ndani yako kutokana na taarifa nyingi ambazo umezisikia, kutokana na nguvu nyingi ambazo umewekeza, kujiwekeza katika uovu.
Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka nikaendelea kwa siku nyingi mpaka ikafika hatua sioni suluhisho, sioni suluhisho.
Ndio. Ndio. Baba.
Baadaye katika kupita pita tu mtandaoni nikabahatika kukutana na watu fulani wa Mungu anafundisha kwa habari ya kuacha kujichua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema hawa mimi nimewasikia wengi hawa, hawa nimewasikia wengi wananivuruga tu akili, kwa sababu kuna wakati fulani nikafikia hatua nikasema tu nijiue, lakini nikasema nikijua mwisho wangu mwema.
Wengi. Wengi sana. Naam.
Nimesha kusoma soma Biblia, nimesikia kujiua unaenda motoni. Sasa kwa kweli siwezi kujiua.
Na wewe motoni na kuogopa.
Na motoni na kuogopa. Nikasema hapa kwa kweli cha kufanya tu, hebu niendelee kukomaa.
Ndio baba.
Kwa hiyo katika pita pita yangu baadaye nikakutana na mtumishi mmoja wa Mungu anafundisha kwa habari ya kuacha kujichua.
Ndio. Naam. Ndio.
Nikasema huyu jamaa huyu kwanza eka nimsikilize, kwa sababu ni wachache ambao wanaongea waziwazi kwa habari ya dhambi zao.
Ndio.
Yaani mtu kuweka habari ya dhambi kama hizi ambazo zinaleta fedheha, ambazo zinakusababisha uone aibu, sio rahisi.
Ndio.
Nikamsikiliza akasema kwamba umeharibika kwa taarifa nyingi za ovyo ambazo ulizisikia.
Ndio.
Wewe umeenda kufanya dhambi, sio kwamba ulitokea tu ulizaliwa hivyo. Hapana, mtoto mdogo anapozaliwa anazaliwa hana kitu chochote kichwani, hata kuongea anajifunza kutokana na watu wanavyowasikia.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wewe uliharibika kutokana na kusikia taarifa nyingi za uovu. Kwa hiyo itakulazimu uwe na taarifa nyingi njema ambazo zitameza taarifa zile za uovu.
Taarifa nyingi. Naam, naam.
Nikasema hichi kitu anachokiongea kama cha kweli hiki.
Kama cha kweli.
Kwa sababu mimi nimekaa muda mwingi nasikiliza sikiliza hata hizi video za uchizi nyingi sana nimeziangalia. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi kukaa kwenye taarifa nyingi za ovyo.
Unazisikiliza sikiliza.
Yamkini kitu anachokisema ni kweli.
Naam.
Nikasema kwanza nijaribu.
Ikawaje baba?
Sasa kuna kitabu kimoja kinaitwa Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, cha mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa.
Utahangaika sana.
Nikasema hebu nikiagizie kwanza.
Ndio.
Nilipokiagizia hichi kitabu, nikaanza kusoma kwamba at least omba, jitahidi kuomba. Omba, omba kila siku angalau lisali moja. Nikasema sasa mimi naombaje lisali moja?
Naam, naam.
Siwezi. Lakini pia hakikisha unafanya ibada, kama una Biblia soma Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo taratibu nilipoanza kupiga hatua kufuata maelekezo ya kile kitabu, nikaanza kushangaa, mbona kama kila siku ambapo lazima sikatishi nijichue, kwa sababu mtu wa Mungu, hakuna dhambi ambayo inatesa kama kujichua.
Naam. Kuna tesa baba, kuna tesa.
Inafika siku mara 5 mara 10 kwa siku.
Unajichua.
Kwanza unaanza asubuhi, umeamka kama kifungua kinywa tu, umejichua.
Unajichua.
Unakaa baada ya muda umepiga tena. Unakataa, unasema saizi nimechoka. Lakini dhambi ni utumwa.
Dhambi ni utumwa.
Haikuachi salama. Unakataa, lakini mwisho wa siku unashangaa msukumo ambao unaibuka ndani yako unakusukuma tena, unabadilisha tu maeneo.
Kabisa kabisa, dhambi ni utumwa.
Ulikuwa chumbani umejifungia, sasa hizi unaenda chooni.
Unaenda chooni.
Unaenda chooni. Alafu sasa ikishazidi popote pale, iwe choo cha mgawani, iwe choo cha gesti, iwe choo cha kilabuni, popote pale ikishaanza dhambi kwa utumwa, unaenda kufanya popote Unapoingia.
Popote pale. Hata vichakani wanazini, hata huko barabarani wanazini.
Unaenda kuifanya. Hata huko barabarani Unatafuta chocho lolote, chocho lolote utaifanya tu ile dhambi.
Wanazini.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kwa kweli hakuna namna nyingine.
Kabisa kabisa.
Nilipofuata yale maelekezo nikaanza kuona kweli yamkini humu kuna badiliko.
Naam. Naam.
Yamkini humu kuna badiliko.
Ndio.
Lakini nikasema hapana, lazima nipige hatua ya ziada kwenda kutafuta msaada kwa hawa watu.
Ndio. Amen.
Kwa sababu peke yangu ni kweli ninajaribu, ninapiga tu, naona angalau kwa siku tatu mbili
Naam. Au jichu.
Kuna kama kawiki naweza nikakatisha.
Ujichui.
Sijichui, lakini nikasema sina msingi imara kwa sababu niko peke yangu.
Naam, naam.
Sasa nikafunga safari Mtwara. Mimi ni nesi.
Kwenda wapi baba? Ulifunga kwenda wapi?
Niligoma kabisa kuajiriwa. Nikasema kwa kweli ni kweli na shida.
Naam. Kuajiriwa huku najichua.
Kuajiriwa kwa kweli Hii sio hii.
Sio maisha.
Hii sio hii. Utapanda nani wagonjwa. Utakuja kupanda wagonjwa.
Mwisho ukaishia jela.
Mwisho ukaishia jela.
Ikawaje baba?
Kwa mwisho wa siku nikasema kwa kweli hii kitu hii hekwa niweke pembeni.
Naam. Kae kwanza pembeni.
Nipambane na huyu Mungu huyu ambao hao wenzangu pia amewasaidia.
Naam.
Kwa sababu hakuna raha katika hizi dhambi.
Hakuna raha.
Nimesoma lakini kwa siku nyingi nilikuwa nateseka.
Naam.
Hebu nitafute msaada wa milele wa Mungu ambao ibada hizi zinasema unaweza kunisaidia.
Amen.
Nikaweka vyeti. Tena siku nyingine tukija kuhubiri, inabidi niwabebe na vyeti.
Wabebe na waonyeshe.
Hivi hapa, Mimi niligoma, sasa nachoma tu mkaa mahali. Ili nisimuelemee mtu yote.
Kwa sababu Biblia inasema utaua na kulizika. Kwa faa sana, kwa faa sana.
Kwa faa sana.
Kwa faa sana.
Nikasema okay, pamoja na maelimu haya.
Naam.
Hebu kwanza nitafute badiliko la kweli.
Amen.
Ambayo furaha ya kweli inapatikana kwa kukaa hemani, kwa kubadilika.
Ndio. Amen.
Hapa ndipo nitaipata furaha ya kweli.
Ndio, ndio.
Kwa kuwa Biblia inasema hakuna amani kwa waovu.
Kabisa, kabisa.
Amani kwa waovu. Hakuna kwa amani atendaye dhambi yoyote.
Hakuna amani. Hakuna amani.
Nikasema okay, Mtwara bwana, nikatoka Mtwara. Nikapanda tu gari langu vizuri.
Amen.
Nikaja Dar hapo. Dar hapo. Pale. Geza juu pale.
Hapa ulikuja kwenye mji wanaosema ni mji wa wahuni. Ulikujaje?
Hapa kwenye mji wa wahuni. Ambao watu wanasema wamevurugwa, lakini mimi nilikuja kuifuata imani.
Amen.
Hapa hapa.
Kumbe ipo inapatikana.
Hapa hapa kwenye mji wa wahuni. Kwenye mji waliovurugwa ambao watu wanaona hayawezekani mambo. Mimi nikaja hapa hapa.
Waambie baba, waambie.
Sehemu ambazo nilisema siwezagi kufika kabisa.
Amen.
Lakini nikasema hebu niende. Sababu ile imani ambayo watu hao wanashuhudia imewasaidia.
Ndio.
Hebu na mimi niende.
Ndio.
Nikafunga safari. Nikaja hapa. Sielewelewi, nilikuwa tuna kamtaji kangu kadogo, nikaanza kufanya business zangu mahali fulani. Nikaanza kuingia kwenye ibada. Wanasema omba. Omba. Omba, na mimi naanza kuomba.
Amen.
Ibada. Jivuruge, tukae ibadani, hata kama ibada unaona zinauma. Hivyo hivyo kwenye dhambi ulitumia muda mwingi.
Muda mwingi.
Sana imani. Nikawa natoa muda mwingi kufanya ibada. Acha hizi, mimi mwenyewe nilikuwa nasali kwenye maeneo fulani ambayo dakika mbili tumeingia kanisani. Tumesifu, tumecheza masebene na hivi vikodi vya piano, kwa sababu kipindi hiko ndo nakuta pale nipo kwenye vyombo.
Upo kwenye vyombo baba.
Unazimua zimua. Kumbe kujicho kwa mabinti mabinti. Hizo ibada ziliniacha
Unapiga vyombo huku unaangalia makalio.
Makalio. Uko tena mahali fulani. Unapiga tu kodi. Unacheki tubinti tuko unasema wewe. Wewe.
Tukitoka kwenye ibada lazima nikutafute.
Wewe nakutafuta wewe. Sasa na unajua piga piano wengi. Wanaohusika na vyombo makanisani ni wauni. Wauni.
Wauni tu fulani mahali.
Ujuzi walivonavyo. Kwa unajua tu hapa mimi nikienda kwa binti fulani, nikichomekea
Lazima atakuelewa vizuri.
Napiga kinanda. Ni kweli. Lakini nilipofika kwenye ibada hizi, zinakuambia kwamba uweka kando kila kitu.
Naam.
Hapa mtafute Mungu kwanza.
Amen.
Utasaidika kwa vile ambavyo utazidi kujichomeka kwenye hizi ibada.
Ndio.
Nikaendelea kufanya ibada. Kwa kadri siku ambazo zinazidi kwenda, nikashangaa. Mbona kama inawezekana?
Inawezekana.
Kama inawezekana. Nilikuwa tu mnyonge mnyonge mahali fulani. Mnyonge mnyonge mahali fulani, unashangaa tu kijana. Mnyonge mnyonge eleweke, amekaa tu mahali fulani. Kumbe amevurugwa.
Kumbe ni dhambi imemkunja.
Dhambi imemkunja mahali fulani kwenye kona, hajui afanyaje.
Ndio.
Sasa Kwa kadri siku zinavyoendelea, nikaanza kuona tumaini.
Ndio.
Nikaanza kuona tumaini. Nikasema kweli inawezekana.
Naam.
Yale maneno ambayo nimeyasikia hayakuwa tu stori za kusimuliwa.
Ndio.
Bali maneno haya ni amina na kweli.
Amen.
Sasa nimekuja mahali hapo kusema kwamba aina yoyote ya dhambi ambayo inakutesa, kwa kadri ambavyo utakuwa na maamuzi ya kuamua kumsogelea Mungu, inawezekana.
Ndio. Ndio. Inawezekana kabisa.
Watu wa Mungu, sisi hatujakuja kuomba sadaka ya mtu wote.
Naam,
Ndio maana hatutembei na chombo cha sadaka.
Hatuna chombo.
Tunafanya kazi. Tukijua kwa kazi hizo sisi wenyewe tutafanya maisha yetu yaende.
Amen. Amen, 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 amen.
Kutembeza chombo.
Hatujaja hapa kutafuta sadaka hapa.
Chombo cha hamna, sisi hatujakuja kutamani sadaka mtu, kuomba chochote cha mtu. Tunachokuja kusema vile Mungu ametusaidia, ametutoa katika kujizini, tamaa za zinaa, kuzinizini na mabinti. Vile ambavyo Mungu ametusaidia, hivyo ndio hivyo Mungu anaweza akakusaidia na wewe.
Amen. Ila watu hawaamini kwamba haiwezekani. Kijana kama wewe ukatulia kweli hivi hivi tu bila binti, inawezekana kweli?
Hivi hivi bila binti hawezi kusurvive. Inawezekana.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku kadha kadha nimeendelea kukaa ibadani.
Ndio.
Nikaona hizi ibada hizi ni msaada hizi.
Ndio.
Hata sasa kupata ujasiri wa kuja mbele za watu kuambia, ewe binti ambaye unaendelea kufanya zinaa, wewe ambaye unaendelea kuchepuka, inawezekana ukatoka.
Inawezekana.
Inawezekana ukatoka. Inawezekana ukatoka.
Mtaji ni moyo wako tu.
Mtaji ni moyo wako tu. Mtaji ni wewe kutoka kwenda kwa kutoa maisha yako kwa Mungu.
Amen.
Maana sisi sasa hivi vijana pamoja na jiji kuvurugwa, lakini tunatembea tukijisambaza.
Naam. Ndio. Ndio.
Biblia mkononi.
Ndio.
Kwamba sisi ni wale ambao tunatembea na Biblia mkononi kwa sababu Mungu tunamwakilisha kwa Biblia ametusaidia.
Naam. Amen.
Ametusaidia. Tunatembea kibabe tukijisambaza na
Wengine wanatembea na ilizi.
Wengine wanatembea na ilizi mahali fulani.
Sisi tunatembea na hizi Biblia. Wengine wanatembea na kondom kwenye wallet zao.
Fulani kondom.
Mahali fulani kondom wanatembea nazo.
Kondom mahali fulani.
Sisi tunatembea na hii Biblia.
Ameweka. Lakini sisi tunasema
Kwamba nikifika tu mahali fulani tunamalizana.
Nasema sisi Biblia hii hapa tunatembea nayo. Utakuta na Biblia mahali pengi tunatembea nayo.
Naam.
Nasema hii Biblia hii ndio sababu ya mimi kuacha kujichua.
Amen.
Sababu ya ndugu yangu hapa kuacha kutembea nje ya ndoa.
Naam, naam.
Sasa huyo Mungu ambaye tunajua habari zake.
Amen.
Ametusaidia.
Amen.
Ambaye tunawaleteni habari zake.
Amen.
Tunawaleteni habari zake. Na kwa siku hii, kwa uchache wa maneno haya, nafahamu.
Naam, naam. Naam.
Wako wawili watatu.
Ndio.
Wako miongoni mwa vijana ambao unafahamu hakuna namna ya kuweza kutoka.
Ndio.
Lakini niko kukutangazia, kama unahitaji msaada wa Mungu, kama unahitaji msaada wa Mungu, unaweza ukasogea.
Naam. Naam. Amen. Ndio.
Kama unahitaji msaada wa Mungu, unafahamu umekwama.
Amen.
Unafahamu umekwama.
Ndio.
Nikukaribishe.
Naam, naam.
Upite tu mahali hapa. Unaweza kusema ninaona aibu. Vijana wapo wengi, tutatokaje pale? Mtu wa Mungu, dhambi na kutafuna. Dhambi na kutafuna.
Na Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye atapata rehema.
Afichaye Atapata rehema. Kwa kadri unavyozidi kujificha, dhambi na kufinya.
Amen.
Biblia nimekusomea mwanzo inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen, amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Ninafahamu moyo wako, moyo wako, moyo wako unahitaji kabisa msaada.
Moyo unahitaji msaada.
Wimbi la watu linakushuhudia kwamba wewe tutakuona waote, lakini nikuhakikishie hautakuwa waote ukiamua kufanya maamuzi.
Naam. Amen. Amen.
Kwa yoyote, nafahamu iko nguvu ya Mungu.
Amen, amen.
Iko uweza wa Mungu.
Uko uweza Baba.
Huo kwa sisi ambao tumesaidika.
Naam, naam.
Nguvu ambayo tukienda kuomba kwa ajili yako.
Naam. Naam.
Kuanzia leo tumaini la Mungu, uwezo wa Mungu utaingia ndani ya maisha yako.
Amen.
Kuanzia hapo kwa kuendelea kufuata kanuni ambazo tutakupa, utasaidika.
Naam. Amen, amen.
Yeyote ambaye anatamani huu msaada wa Mungu.
Tunausema ambao tumeukiri umethibitika juu ya maisha yetu, umethibitika juu ya fahamu zetu kwamba huyo Mungu anaweza kukusaidia hata na wewe.
Amen. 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 Naam.
Tunakukaribisha, tunakukaribisha,
Amen. Watu wa Mungu tunawakaribisha sana watu wa Mungu.
Tunawakaribisha.
Nyinyi ambao mmekwama kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo pia na sisi katika hayo tulikwama. Yamkini umekwama kwenye zinaa, yamkini umekwama kwenye bangi, yamkini umekwama kwenye kujichua, yamkini umekwama kwenye namna nyingi sana. Iko rehema ya Mungu, iko neema ya Mungu, uko uweza wa milele wa Mungu ambaye kwao tumekuja kumtangaza kwenu mchana wa leo. Tunakukaribisha sana, tunakukaribisha sana. Wewe sogea tu hapa mbele kabisa vizuri. Tuombe na wewe, tuombe na wewe. Yule Mungu aliyetusaidia, aliyetupumzisha. Watu ambao tulikuwa tunachepuka kwenye ndoa, watu ambao tumefanya namna nyingi za uovu. Sasa hatufanyi uovu tena, sasa hatutendi dhambi tena. Huo msaada wa Mungu bado upo, hizo rehema za Mungu bado zipo. Fungua tu moyo wako mahali ulipo, sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele vizuri kabisa, ili basi tukamuombe Mungu, tukamuite Mungu kwa ajili yako.
Na kama wapo mtumishi wa Mungu, twende tukamshukuru Mungu kwa kuwa maneno haya.
Naam, naam, amen.